Huyu Yabesi aliitetea hozi. Tunahangaika na kanisa la Mungu, hata wanaokuja kwenye injili ya uamsho bado hawajui hozi zao, kwamba Yesu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Morogoro kule mlima Sayuni pangelikuwa pameshalipuka. Nimewakabidhi vijana walioko Sayuni na wamama walioko Sayuni kwamba lipueni Morogoro, lipua Dodoma. Wanasubiri bado mpango. Lini? Vipawa. Aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Hiyo ni pointi ya kwanza. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wangu ungekuwa pamoja na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sasa huu ni ushuhuda. Huyu jamaa aliushinda ulimwengu wa pili aliozaliwa na mama yake. Ule ulimwengu wake Yabesi ulikuwa ni ulimwengu wa huzuni, ulimwengu wa ule naokutajia ule wa waliopotea. Sasa alipogundua hii sio hali yangu, huyu kijana akaanza kutafuta Mungu, uelekeo wake uko wapi? Mungu akamuona huyu ana nia kunitafuta, akamuonyesha njia zake. Yabesi akaziendea njia za Mungu, ndio inaitwa akamlingana Mungu. Sasa angalia pointi ya pili. Alipomlingana Mungu, pointi ya pili, angalia maombi aliyoomba. Akamwomba Mungu hivi: lau kwamba ungenizidishia hozi yangu na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Okay. Twende kwa waombaji. Ni waombaji wangapi wanaweza kujua siri hii? Huyu aliomba Mungu amlinde na uovu. Sasa huyu mwandishi ameandika kwa kuconcise, amefupiza. Sasa acha nikuonyeshe undani wa Yabesi. Yabesi aliacha vyote, maana yaliyomzunguka ulikuwa ndio uovu. Sasa vilivyomzunguka ndio vilikuwa vinazuia hozi yake kuzidishwa. Hozi yake ni kitu kipawa, ni kitu kama kipawa. Hatima yako iko kwenye kipawa chako. Yaani wewe, Yesu hakuhangaika kuleta baraka kukupa mbinguni, wala Yesu hapandaji mbinguni, wala Roho Mtakatifu hashushagi baraka kubarikia wewe. Ila ukijua kazi aliyoifanya, aliteka mateka, akawapa wanadamu mtaji. Mtaji ni hozi. Ule mtaji ambao ni hozi utakusaidia kutoka kwenye huzuni yako. Dunia hii ina dhiki nyingi, ina huzuni yake. Kwa hiyo kila wakati ukijaribu kuparticipate unakutana na huzuni. Unajaribu, ngoja nichukue mkopo benki, nyumba inauzwa, unakutana na huzuni. Na ngoja nisomeshe watoto, wanakuwa machokola. Ngoja niwapeleke boarding, wanakuwa mashoga. Unakutana na huzuni. Unasema ngoja niende Malaysia nikatafute biashara za kufanya, niongee na mfanya biashara kubwa, unaingizwa Freemason. Kila ukijaribu kwenda namna hii, huoni mpenyo. Unajaribu kuwa msanii, vijana wetu, ngoja nitaanza kuimba nyimbo za Bongo Flava. Ukijaribu kwenda na game, unakutana magame yote wale vijana wanasapotiwa na makampuni makubwa ya ushoga. Unasema kumbe hali ndio mbaya namna hii, huzuni yako. Sasa ni lazima ujue Yesu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo ukiomba unauondoa uovu kwenye kipawa. Uovu ukiachia kipawa. Sasa uovu unaweza ukawa kwa mkeo au kwa mumeo au kwenye nyumba au kwenye kazi.
au ofisini kwako au watoto wako, ndio uovu wako umewekwa hapo. Sasa sharti uviache vyote ili uweze kupenya kwenye tundu la sindano, upenye kwenye njia nyembamba, ili uweze kupenya kwenye mlango mwembamba. Njia imesonga, huwezi kubeba na uovu wako. Sikwambii yale matendo, yani sizungumzii matendo ya dhambi. Matendo ya dhambi ni vitu ambavyo hatuwezi kuvizungumza kwenye injili hii, viko mbali mno, wala Yesu hakuzungumza hayo, ni mbali. Alizungumza uovu unaokuzunguka. Mtu akitaka kuja kwangu, angalia, auache uovu wake, uovu wake, asiyemchukia baba yake na mama yake. Hiyo ni Luka 14 kuanzia mstari wa 25 mpaka 33. Naye inasema hivi, naye makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake, manake huo ni uovu, na mama yake, manake huo ni uovu, na mke wake, manake huo ni uovu, na ndugu zake, manake huo ni uovu, na watoto wake, manake huo ni uovu, na hata nafsi yake, na manake huo ni uovu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu anayekuja kwangu asiyechukua msalaba wake hawezi anistahili. Ni mtu gani atakaye kujenga mnara asiyeketi kwanza na kupiga hesabu? 33 akamalizia akasema hivi, kadhalika mtu asiacha vyote hawezi. Unasema ni mwalimu, unasema nini? Mathayo 6 Bwana 33, yatosha kwa siku maovu yake.
Yes.
Tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mkiyatafuta hayo mengine, mnaongeza uovu kwenye hozi yenu. Unaongeza uovu kwenye hozi yako. Ni watu wangapi wanaongeza uovu kwenye hozi zao? Unaongeza uovu kwenye hozi zao. Na hao watakao mali za ulimwengu hujitakia maumivu na mateso yasiyokoma. Nami nawaambia matajiri wa dunia hii, ni heri watumie utajiri wao kumtumikia Bwana. Ndio kajabu kushauri namna ile.
Yes.
Sasa angalia, mtu mmoja aitwaye Ayubu hakuiangalia hozi yake. Yeye alikwenda kujitafutia vile vilivyomzunguka. Hakujua kwamba kule kumzunguka kwa fahari namna ile ndio uovu wake umeongezeka. Kwa sababu uovu uliwekwa kwenye maneno yake kupitia vitu alivyokuwa navyo. Maana alikuwa ameweka ukamilifu kupitia punda, ukamilifu kupitia ng'ombe, ukamilifu kupitia mke, ukamilifu kupitia watoto. Kwa hiyo alipoona watoto akiashumu kwamba pengine wametenda dhambi, anachukua sadaka ili kuondoa uovu kwenye ukamilifu wake. Mungu akasema hivyo unavyotolea sadaka, nimeshakaa kikao na shetani, nitakiwa vipigwe. Halafu nitakupa mke mwingine na watoto wengine. Kwa sababu gani? Kama Mungu angeona Ayubu ametenda vyema, asingeua watoto wake.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Maana yake ni kwamba aliona ameingia kwenye engo ya kuidhulumu hozi. Ndio maana Bwana alipokuja akasema, ni nani huyu atiaye mashauri giza na kunena maneno yasiyokuwa na maana? Ni nani aletaye hoja za kipumbavu? Je, mwanadamu atashindana na Mungu? Unaweza ukaleta hoja mbele za Mungu? Sasa huyu Yabesi aliitetea hozi. Tunahangaika na kanisa la Mungu, hata wanaokuja kwenye injili ya uamsho bado hawajui hozi zao, kwamba Yesu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Morogoro kule mlima Sayuni pangelikuwa pameshalipuka. Nimewakabidhi vijana walioko Sayuni na wamama walioko Sayuni kwamba lipueni Morogoro, lipua Dodoma. Wanasubiri bado mpango. Lini? Vipawa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.